Kule 254 nchini Kenya kuna mrembo ambaye anaitwa SHAKILLA. Unajua yupo Shakira ambaye tunamfahamu, lakini huyu yeye anajiita SHAKILLA. Na kama unakumbuka mwaka jana alitrend sana baada ya kuwapa kashfa nzito mastaa wenye majina makubwa sana kutokea nchini Kenya, akidai kwamba alishawahi kuwa nao kimapenzi. Miongoni mwa mastaa ambao aliwataja ni Wanyama, mchezaji huyu. Na Wanyama kama unakumbuka alikasirika sana, ikafika kwenye point akaamua kumfungulia mashtaka, wakapelekana huko. Mwisho wa siku SHAKILLA ikabidi aombe msamaha. Wengine ambao aliwataja ni Willy Paul na wengineo kutokea huko 254. Sasa kama pia umetazama show ya Eric Omondi, hii ni reality TV show ambayo ilianza mwaka jana mwishoni na imekuja kumalizika nafikiri mwaka huu mwanzoni kabisa, show ambayo inaitwa Wife Material. SHAKILLA pia ni miongoni mwa warembo ambao walikuwepo ama walishiriki kwenye hii show na ametrend sana kupitia hii show kutokana na kwamba ni mtu wa drama sana huyu dada, ana mambo mengi sana ambayo pengine yanafanya peji nyingi za nchini Kenya zisikauke kumwandika ama kuandika vitu vinavyomhusu. Sasa wiki iliyopita amefanyiwa interview na miongoni mwa vituo vikubwa sana kutokea nchini Kenya. Hiki ni kituo ambacho kinaitwa Radio Maisha, na aliyefanya interview hii ni mtangazaji mkubwa pia kutokea huko nchini Kenya, Mwende Macharia. Na kupitia interview hii SHAKILLA anasema kwamba yeye alikuwa anamzimia RayVanny toka kitambo, yani muda mrefu sana anamkubali RayVanny. Na anasema zamani hizo alikuwa akijaribu kumtumia DM kwa maana ya direct messages huko Instagram, na RayVanny alikuwa hajibu. Ila sasa hivi baada ya pengine ya kuwa anajulikana kidogo, ana trend sana na nini, RayVanny ameanza kurespond ama anajibu message zake na wanachat sana huko, na anasema kwamba tayari ameshapanga safari ya kuja Tanzania kuja kukutana na RayVanny.
Ukiwa na umri gani haswa ama ukiwa ama lini?
Actually, I'm 18. I'm turning 19 this year. I'm still 18.
Aha.
I recently just got my ID. I was even celebrating.
I'm sure hapo kwa ID nimekubali. Oh my God.
Huh? So nyumba ulipata ukiwa how old?
See, last year. So that was 18, yeah.
Last year. Uli hiyo story tukuje tuiongee. Mimi niko Nairobi bado nang'ang'ana na Ai, dada.
Ngana rent.
Ai, mimi nitasaidiwa na SHAKILLA leo. Ai, mimi lazima mnisaidie. Ilibidi tu switch kidogo kutoka kwa old school ndio tuweze kumfikia SHAKILLA.
Aha. Yeah.
Maanake RayVanny ni mtu special sana kwenye moyo wake.
Anasema bwanangu.
Maanake mara ya mwisho niliacha he wasn't replying to your DMs.
Saizi ana reply.
Sasa ana reply.
Right now, RayVanny is replying to my DMs.
Ehe. Sasa hiyo time ile interview ile nyingine ulifanya huko nyuma.
Oh, hakuwa na reply DMs zangu, but right now he's replying.
Ehe. Ehe.
Hata I'm planning to go to Tanzania on 28th.
Are you serious?
Yes, I'm going there.
Unaenda kukutana naye.
Kwani ukutana nani?
Ngoja. Basi RayVanny mimi niliacha kona ule nani swaje Fayvanny ule bibi yake.
Yeah.
RayVanny is single. He's for the streets.
Oh, really?
Yes.
So saizi unasema kuwa RayVanny ako na wewe.
Sijasema ako na mimi, but we're talking, we're friends.
Ehe. So you're going to die on 27th.
Yeah.
27th ama 28th?
Kumuona tu.
28th.
28th Thursday, yeah. My flat is 28th.
We, unaenda huko sasa Tanzania. Unakufanya?
But I'll be back.
Kule wapia kuna moto.
Unaweza potelea huko.
Usijui wala usijue kule pia kuna watu pia. Ale Diamond nini? Unaweza kuta RayVanny kidogo.
Pale unajua yote yote na nyama, kuna simba, kuna chui, kuna tembo.
Kuna na tembo, yani watu ni wengi.
Unaweza kosa kurudi.
Ni nini unaipenda kwa RayVanny kwani?
I may just like RayVanny, honestly. And I keep on saying that. I just love him.
Is it the music kama ni nini?
It's his eyes.
Oh.
It's his hair.
Okay.
It's his body, his physique, his voice.
Na hii story yote ushamwambia kupitia DM.
Sasa unajaibisha aje, unaanza kuambia mwanaume unampenda penda hivyo. No, you don't do that. You go step by step. I think the worst part which girls always make is saying that they love someone openly. Men, they'll actually use that against you. They will use that. I can't come and say, oh, I have feelings for someone. No. And also, to RayVanny, I start saying, oh, RayVanny, mimi nakupenda sijui ni nini, hapana. No, I won't say that. You take it step by step. He's a professional. He respects you. Gain that respect. And then that's when you shoot your shot completely. Yeah.
We, sasa ngoja SHAKILLA. So umetuambia hapa kuna mwanaume amekuweka hapa town hapa.
Amekukabidhi.
Hapa hata si town, Westlands, somewhere in Westlands, right? Yeah. Huyo hata kasirika ukienda huko.
No.
Ama he won't know.
He's about to die, so.
Ha?
Ah, Jesus.
Ni mgonjwa?
Naomba nikae.
Ni mgonjwa ama ni mzee?
Acha nikae.
Eh?
Anyway, SHAKILLA ukisikiliza stori zake ni mtu fulani ambaye anachekesha sana kwa sababu amekuwa haishi vituko. Karibia kila wakati anakuja na drama mpya, au sio? So anasema kwamba tarehe 28 anakuja Tanzania. By the way, si ndo leo? Leo ni tarehe 28 ama?
Yeah, kabisa leo nakuja. Kwa hiyo anamfuata RayVanny.
Anakuja kwa ajili ya kukutana na RayVanny. Anasema amekuwa akichati huko DM na nini, na kitu ambacho anakizimia sana kwa RayVanny anasema ni macho yake, anapenda sauti yake, body yake na nini. Kama umemsikiliza vizuri hapo, ndio vitu ambavyo vinamvuta ama vinamvutia sana kwa RayVanny.
Hajaweka wazi kama anamzimia kimahusiano.
Amesema ni kimahusiano, sio kwamba anamzimia kwa ushikaji, ni kimapenzi, sio urafiki.
Mimi nikajua urafiki tu.
Ameulizwa kwamba vipi unaweza ukamapproach ama ukamchana moja kwa moja, akasema no, yani hawezi kuwa kujirahisisha hivyo, lakini ataonyesha dalili zote za kutaka yani ajue kwamba anamkubali ama anamtaka kimapenzi. So kinachomleta huku ni kukutana na RayVanny, na sio kwamba anampenda RayVanny kama rafiki, ila anamzimia kimapenzi.
Okay, nafikiri mpaka ameamua kuja huku kuna uwezekano labda walishaongea na Vanny Boy na wakapanga, bwana, kama vipi wewe shuka, kwa sababu huwezi kuja Tanzania from nowhere tu bila mwaliko au mtu ambaye unamfuata hajui kama unamfuata. Japokuwa kuna wengine wanajitoa muhanga tu, mtu anaamua anaenda na sehemu fulani anamfuata mtu ambaye anamzimia, lakini kwa SHAKILLA naona kabisa kama RayVanny anajibu DM zake, ni wazi kabisa kwamba akamwambia nataka kuja, umeona, na of course ni mzuri. Ni mzuri SHAKILLA, anavutia. So maybe Vanny Boy na yeye ameingia katika mtego.
Mambo ni mengi sana. By the way, anasema kwamba mwaka jana amepata uwezo wa kumiliki nyumba yake. So ana nyumba yake anamiliki nchini Kenya, haishi maisha ya kupanga kama ilivyo kwa watu wengine. Anyway, ni drama za SHAKILLA. Let's wait and see kama kweli atakuja Tanzania na hayo ambayo anayataka kwa RayVanny, kama atafanikiwa kuyapata basi nadhani tutakuwa tuna drama nyingine mpya ambayo itazaliwa kuanzia hapo, au sio? Najua Wakenya wengi wanamfuatilia kwa sababu amekuwa ni dada ambaye ana trend sana kwenye peji nyingi za udaku, peji za entertainment nchini Kenya. Na sasa hivi ndio maana unaona anapata hata hizi nafasi za kupewa interviews kama hivi kwenye radio kubwa, Radio Maisha, na sehemu nyingine nyingi sana. Eric Omondi amemsaidia pia kumsogeza sogeza, kumpa umaarufu kupitia show yake ya Wife Material. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinamzunguka na kumfanya pengine azidi kuzungumzwa. Unasema?
Vile SHAKILLA ambaye ulikuwa na wewe mnachat ni huyo au mwingine?
Awe, sijawahi chat naye mimi. Mbona unataka kunitia, wataka kunitia maneno?
Nimeona tu SHAKILLA ni huyu au yule, ni upi? Maana ni juzi niliona SHAKILLA, kwa najiuliza ni SHAKILLA au Shakira?
Kwenye contact list yangu sina jina linaloitwa SHAKILLA wala Shakira, au sio? Kwa hiyo maybe macho yako hayaoni kama mimi. Anyway, tuambie una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.